Alengwa nani we? Oye. Wa baba we? Oye. Wa mama je? Oye. Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali, rafiki yangu Saitoti, mwenyekiti wa chama, viongozi wote, Bwana Yesu asifiwe. Mimi Saitoti ni rafiki yangu. Kwa hiyo alinipigia simu akaniambia, Beda, na jambo langu naomba ushiriki, jambo la kushukuru kwa kuchaguliwa na kuingia kwenye nafasi hii ya mwenyekiti wa kijiji kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo akanipigia akaniomba na mimi nishiriki kama sehemu ya wananchi ambao wameshiriki katika jambo lake hili. Nikakubali. Pamoja na kwamba leo kidogo ratiba zilikuwa zina mambo mengi mengi sana, lakini nikamwambia Saitoti, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, kwa kweli siwezi kukataa. Na niwaambie wananchi, mnaye mwenyekiti mzuri, ni mtu msikivu. Kwa muda ambaye nimemfahamu, ni mtu msikivu, mstaarabu, muungwana, lakini zaidi ya yote ni mwajibikaji. Au naongea uongo? Ni kweli? Maanake nyinyi mnamjua zaidi kuliko mimi. Ni kweli nayeongea? Kama ni kweli tumpigie makofi. Na nikamwahidi na naahidi mbele ya umati huu, ndugu yangu Saitoti, tutaendelea kuwa marafiki. Jambo lako litakuwa jambo langu, ukinishirikisha na mimi nitashirikisha marafiki zetu wengine. Mheshimiwa mbunge, mimi ni msaidizi wake, namsaidia shughuli, lakini pia tuna mahusiano mazuri na viongozi wetu wa chama, kwa maana ya mwenyekiti wetu wa wilaya wa CCM wilaya Noel Severe, mwenyekiti wa CCM wilaya. Tuna mahusiano mazuri na viongozi wetu wa chama kwenye kata hii, mzee wangu Martin Samson ni rafiki yangu sana sana, kabla hajawa mwenyekiti na baada ya kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo huwa tunawasiliana mara kwa mara na huwa ananishirikisha mambo mengi kwenye kata, mengi sana. Na mimi kwa kweli rafiki yangu Saitoti nimpongeze mwenyekiti wa kata na uongozi wake, kwa sababu kwa kweli wanakipigania Chama cha Mapinduzi. Juzi juzi tu hapa wazee wangu, samahani naongea Kiswahili lakini naona mwenyekiti wa kata atatafsiri baadaye.
Tunasikia
Shida sasa Saitoti hajanifundisha. Ni rafiki yangu lakini hajanifundisha, na mimi ningekuwa napiga lugha. Lakini naamini nitapiga tu siku moja. Juzi juzi mwenyekiti wa kata na kamati yake ya siasa walifanya jambo kubwa sana ambalo hata Mheshimiwa Rais Mama Samia limemfurahisha, la kuwachukua wapinzani kutoka kule Chadema walikuwa wanasumbua sumbua kwenye kata hii na kurudi Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa kata alifanya hivyo na wasaidizi wake, kamati ya siasa, katibu yuko hapa, secretariat na viongozi wale wengine wa chama. Ni kazi kubwa sana, sio kazi ndogo, kuondoa wapinzani ambao wanasumbua sumbua kwenye chama chetu. Kwa hiyo mnaye mwenyekiti mzuri anayekisaidia sana chama chetu, lakini ni mtu ambaye anapambana. Mimi niwaambie, tulikuwa kabla sijaja hapa ndani, ameniambia hili swala la kushukuru sio kwenye kijiji hiki cha Losinoni tu, ni vijiji vyote wanashukuru, si ndio? Wanashukuru wananchi. Kuna baadhi ya maeneo hawafanyi hivyo, wakishachaguliwa hata kushukuru hakuna. Kwa hiyo sasa tukija kwenye uchaguzi mwingine, wananchi wanasema tumewapa kura, lakini hata kusema asante hawasemi, wanakasirika, wanatunyima kura. Lakini kitendo alichofanya mwenyekiti wetu Saitoti, mwenyekiti wetu wa chama na kamati yake ya siasa na wasaidizi wake, ni kitendo cha kiungwana, na tuwapigie makofi tafadhali. Na mimi nimenasanaza kimoja kimoja wakati ulikuwa ndani unaongea, wakati unaongea ukitoa nasaha kwa ndugu yangu rafiki yangu Saitoti, hayo msikivu, nimesikia hiyo kitu nimenasa.
Nasa kidogo, akubali ushauri, asiwe mbabe, awe na ushirikiano. Sio anajua jua. Mwenyekiti hajaniambia bado hata kimeongelewa, lakini nimesha nasa nasa. Kwa hiyo ninaendelea kujua awe na ushirikiano mzuri na viongozi wenzake, hasa hawa wenyeviti wa vitongoji, halmashauri nani, viongozi wa halmashauri yetu hii ya serikali, shirikiane nao. Lakini kubwa zaidi ya yote, na mimi ndugu yangu Saitoti niweke msumari ambaye baba ameongea ule bwana, tusisahau mila na desturi zetu za Kimaasai. Na niseme kwa Tanzania hii na Afrika kwa ujumla, Wamasai wanasifika kwa kuheshimu na kutunza mila. Tusijisahau. Mara nyingine babangu, sisi vijana tunapopata elimu kidogo tunaona tumesoma, tunaanza kusahau mila. Tukianza kule mikoani Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mwanza, tukichanganya kule, hata ukimwambia wewe ni Masai sana, hataki tena kuonekana ni Masai. Wako sio, naongea uongo. Anaona kwamba yeye ameshakuwa Mswahili, hataki tena kuonekana ni Masai. Hiyo ni mbaya, ni mbaya. Tunaambiwa anayekataa kwao ni mtumwa, anayekataa kwao ni mtumwa. Na maandiko, babangu mchungaji wako pale, wachungaji wanasema asiyeangalia kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo baba umeongea kitu kikubwa sana, mila na desturi zetu tuzitunze na tuheshimu. Na ndugu yangu Saitoti, najua wewe ni katika vitu anaheshimu na kutunza mila, anatunza na kuheshimu na kuziheshimu sana. Kwa hiyo mimi kwa kweli niwashukuru. Leo sio siku ya kutoa hotuba, ni siku ya kufurahi, ni siku ya ndugu yetu Saitoti ambaye sisi wote tuko kwa ajili yake hapa, chama na serikali kwa ujumla, kumpongeza kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wetu. Na mimi naongea Saitoti mbele ya baba wakubwa hawa na wamama na serikali na chama, ukifuata yale aliyosema ule bwana na kwa jinsi ulivyo na aliyosema mchungaji mtumishi wa Mungu pale, mimi nakwambia nafasi nyingine za juu ziko juu yako, sio hiyo. Nafasi nyingine za serikali ziko kwako Saitoti, na bahati nzuri bado wewe ni damu inachemka. Ni nani? Ni nani anaitwa? Sola Dise. Korianga. Korianga oye.
Oye.
Saitoti oye. Jamani, mimi nawashukuru. Mimi nakaa kule mjini mjini kidogo, lakini sio sana. Kata inaitwa Kiranyi. Kata ya Kiranyi. Nitapeleka salamu zenu kule kwa watu wa wilaya, kwa chama, kwa watu wa serikali, kwa mheshimiwa mbunge na kwa marafiki zetu mbalimbali. CCM oye!
Oye.
CCM safi!
Safi.
Zaidi ya yote tusimsahau Mwenyezi Mungu kama alivyosema mchungaji, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio mpaji wa uzima, bila yeye sisi hatuwezi kuwa na lolote wala si chochote. Hata pumzi tunayovuta ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa kweli tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye anayetuweza kuwezesha tuweze kuwa pamoja. Kingine ambacho nilikuwa nimesahau, mimi nimekuwa mwenezi wetu wa chama, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi hiki wilaya hii kwa muda wa miaka 5 iliyopita, na baada ya hapo sasa hivi namsaidia mheshimiwa mbunge kama msemaji wa mheshimiwa mbunge. CCM oye!
Oye!
Saitoti oye!
Oye!
Mwenyekiti wetu wa chama oye!
Oye!
Ashenare.